Sasa watu mara nyingi anataka baraka, eti anakesha, analala kanisani, anaomba kweli kweli, anasema navunja laana. Hazivunjiki. Laana hazivunjiki kwa maombi marefu wala kwenye maombi ya masafa. Mwingine akaniambia ukienda maombi ya masafa, unajua Yesu alikuwa anawadai wanafunzi lisali moja tu la maombi. Kwa hiyo wewe ukienda masafa ukapiga masaa mawili, maana umewashinda mitume wa Yesu. Kwa hiyo wewe balaa, laana na mikosi vyote vinakuondoka. Alafu yeye hawaheshimu wazazi wake, na huku anasema ampigae mwenzie kwa siri amelaniwa. Huku wenzie amewasonya, wenzie amewachukia, wenzie amewadharau, anajihisi yeye ndiye anayejua kuomba. Mtoza ushuru na mfarisayo, nani alirudi amebarikiwa? Mtoza ushuru kwa mbali akafikiria, nitafanyaje sasa? Nitasogeaje? Kwanza kwenyewe kwa Mungu huku mbona hakuna mazoea? Unavyoingia unaingiaje? Akafikiria, akajipiga piga kifua. Anaona hana sifa za kuingia pale mlangoni. Wakati wa ufarisayo anaenda kifua mbele. Mungu, unajua mimi si kama huyu. Mimi si kama mimi natoa zaka mara mbili kwa wiki, alafu nafunga na kuomba. Nasikia? Kwa hiyo mimi Mungu sifanani na watu wengine. Toza ushuru anahangaika. Mimi na mimi naweza nikakubalika Mungu kwa udhaifu na makosa nilionayo, naweza nikakubalika. Akarudi amebarikiwa. Haleluya. Mtu akienda kwa kanuni ya Mungu anabarikiwa, akienda kwa kanuni ya mwanadamu amebaki na laana. Sawa bwana? Hebu fungua Biblia yako kwanza, twende moja kwa moja hapa kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 11, sura ya kwanza, Galatia sura ya kwanza. Funge tenzi kwanza. Wagalatia sura ya kwanza. Yule ana Biblia.